Tunaweza tukakuongezea wengine na swala na pundamilia na nini, lakini angalau tulifanye hili ukiwa bado uko madarakani. Mheshimiwa, naomba hili pendekezo ulipokee na nakuomba uridhie ili sisi wafanyakazi wako tuweze kulifanya hilo tukio katika siku ambayo utaamua. Mheshimiwa Rais, najua ratiba tunayo ndefu, sina haja ya kuongea mengi, lakini naomba niishie hapo, na kwa mara nyingine nawashukuru sana viongozi wote ambao mmehudhuria hii shughuli, na tunaomba muipokee hii kama takrima ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa na heshima ambayo amewapa, ili mtambue kwamba viongozi pamoja na kustaafu bado mko pamoja na serikali ambayo iko madarakani. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Katibu Mkuu Kiongozi kwa salamu hizo. Mheshimiwa Rais, tunaelekea ukingoni mwa ratiba yetu hii ya kwanza, na niombe kama una jambo basi karibu uzungumze. Watanzania wanafuatia tukio hili na viongozi hawa sina hakika kama watatosheka sana kama wasipokusikia kidogo. Kama unaridhia Mheshimiwa Rais, naomba uzungumze machache kabla tujaendelea kwenye ratiba inayofuata.
Waheshimiwa marais wastaafu, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, mama yetu Mama Maria Nyerere, Mama Anna Mkapa, Mama Kikwete na watoto wa marehemu baba wa taifa Makongoro Nyerere na Madaraka Nyerere ambaye mmemsindikiza mama, ndugu wafanyakazi wenzangu wa hapa Ikulu na Watanzania wengine wanaotusikiliza na ndugu Chief Secretary. Kwa ukweli sina maneno mengi, ila napenda niwashukuru sana wastaafu kwa kukubali kuja kuchukua tausi hawa. Tausi hawa wana historia ndefu. Inawezekana Mama Maria anaikumbuka vizuri. Tanzania hatukuwahi kuwa na tausi, bali waliletwa na baba wa taifa enzi za utawala wake. Tausi hawa wametunzwa vizuri kuanzia miaka aliyowaleta baba wa taifa. Akaachiwa Mzee Mwinyi akawatunza vizuri. Angeweza akawachinja, angeweza akawara, na nyama yake ni tamu sana kuliko kuku, lakini mimi sijawara. Akawatunza akawakabidhi kwa Mzee Mkapa. Mzee Mkapa amewatunza wakaongezeka, akawakabidhi kwa Mzee Kikwete. Nakumbuka wakati Mzee Kikwete ananikabidhi Ikulu, aliniambia ndege hawa wanataga mayai mengi, lakini huwa hawayalalii vizuri, na mengine yanapotea, yanaliwa na wanyama. Kuna mfanyakazi hapa tena Msukuma mwenzio, kila nikimweleza angalau atafute incubator atotoe mayai mengi, hajafanya. Kwa hiyo imekuwa ni hiyo shida shida shida, lakini tungeweza tukapata tausi wengi. Nikamuelewa Mzee Kikwete. Nilipoingia pale, yule Msukuma nikamfukuza kwanza. Kwa hiyo ukija pale hayupo. Baadaye tukaleta wataalamu wa wanyama, kuna mwanajeshi mmoja, tukanunua incubator. Nilishangaa siku moja wasaidizi wangu wananiambia kuna mayai zaidi ya 1000 kwenye incubator, na kwa kweli wametotolewa wengi. Baada ya kupatikana hawa, kweli ilinigusa kwamba wazee hawa waliwapenda hawa wanyama, baba wa taifa aliwapenda hawa wanyama.
Kuna ubaya gani hawa wanyama hawa ndege siku moja wakawa Butiama, ili Mama Maria Nyerere na watoto wa marehemu baba wa taifa wakaendelee kuwaona wale ndege, hata watu wanaokwenda kutalii pale wakajue haya ni matokeo ya busara yake na upendo wake kwa Watanzania. Na ndiyo maana nikatoa uamuzi kwamba nichukue ndege hawa tausi 100 ili marais hawa wastaafu pamoja na familia ya baba wa taifa wakapate hawa ndege 25 kila mmoja, na nina uhakika watakwenda kuzalia vizuri, lakini watawasaidia pia na kuwaburudisha wazee hawa wastaafu wajione wako bado Ikulu hivyo hivyo. Kwa hiyo huo ndio uamuzi niliouchukua. Nataka niwahakikishie wazee wangu hawa ni ndege wenu. Lakini nikajua kwamba inawezekana siku moja akaja mwingine akawanyang'anya. Nikaona ni saini kabisa kwamba nimewapa hata ukitaka kula mayai yake siku nyingine wewe kula. Ukizalisha wengine kule kazalishe. Kwa hiyo ni nyara za serikali, lakini ninyi wane mmeruhusiwa kuzitumia vizuri kadiri mtakavyoamua. Lakini na uhakika siku moja watu watakavyokuwa wanawatembelea katika makazi yenu watafurahi pia kuona urithi ulioletwa na baba wa taifa mko mnaendelea kuutunza. Kwa hiyo ninawashukuru sana wazee wangu, nakushukuru sana Mama Maria na watoto wako, nakushukuru sana Mzee Mwinyi na familia yako, nakushukuru sana Mzee Mkapa pamoja na Mama Mkapa na familia yako kwa kukubali kuwapokea hawa. Nakushukuru sana Mzee Kikwete pamoja na Mama Kikwete na familia kwa kukubali kuwachukua hawa wa ndege kwenda Msoga. Na kwa vile mmeshawapokea, tumefanya arrangement, wataanza kuondoka leo hii hii kupelekwa kwenye maeneo ambayo mlichagua wenyewe wapelekwe, na watafika salama. Ikitokea mmoja amefariki njia, amekufa njiani au nini, tutafanya replacement ya kuwaleta huko. Basi mimi nawashukuru tena sana. Huyu Chief Secretary amenichomekea kuhusu mimi kwa sababu mimi sikuwa kwenye orodha, lakini nafikiri anafikiria kwamba nikishastaafu, nikishaondoka, yule atakayekuja hatanipa. Ndio maana ameona wahiwahi na mimi. Lakini nawashukuru sana wazee wangu na Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana wafanyakazi wa Ikulu kwa kuendelea kuwatunza hawa ndege ambao wameendelea kuongezeka, na Mungu awabariki sana. Asante sana. Nafikiri labda Mzee Kikwete anataka kuja kuzungumza, au Mzee Mkapa au Mzee Mwinyi. Haya, karibu sana.
Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria, Mama Anna, Mama Salma, Makongoro, Madaraka, Chief Secretary, mimi ndio mdogo, nasema kwa niaba ya wazee hawa, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa moyo wako wa ukarimu na upendo kwa kutupatia hawa ndege. Tulikuwa tunawatamani, lakini ukitoka nao ukafika nao Msoga pale, watu wanaweza kusema kwamba amepora. Lakini sasa ni rasmi. Lakini pia nikupongeze kwa uamuzi ule wa incubator. Sikukwambia yule msukuma umfukuze. Ila nilieleza tu masikitiko yangu, kwa sababu nadhani wakati ule ilikuwa ni wakati wa kampeni, Alikuja pale Ikulu. Sasa kulikuwa na tausi moja ametaga pale pale pembeni pale.
Ametaga mayai mengi, lakini ametoa watoto hao wawili. Mayai yake zaidi ya 40. Lakini alipotoa watoto wale wawili akaondoka. Kwa mayai yamekaa pale. Ndio nikamwambia bwana, sasa haya mayai nimewambia wenzangu hapa tutafute incubator. Hebu tujaribu incubator tuone kwamba hivi tukiweka incubator si watakuwa wanatotoa hawa. Ngama I explain my frustration tu kwa bwana, lakini kizungumza anaingilia huku anatokea huku anaingilia huku anatokea huku, mzee tutafanya, usiwe na wasiwasi, tuko mbioni. Sasa mbio zile hazikwisha mpaka mimi nimefikia kuondoka. Ngamba kwa sasa na kuachia wewe umalize hizo mbio. Nakushukuru sana kwamba umefanya jambo kubwa sana. Jambo kubwa. Ni ndege wazuri. Wazuri. Sasa kama anataga mayai 50 anatoa wawili tu. Alafu kingine nilijifunza sana hawa ndege, the interesting, na kanga wako hivyo, tabia yao ni hii kwamba hawa wanapenda kulala juu ya miti, hawapendi kulala chini. Lakini akiwa na vifaranga yeye anaviacha pale chini, mwenyewe anapanda huko juu. Sasa kama asubuhi atakutana nao, hakukutana nao, ndio aliyewakuta ndio hao hao. Sasa sina hakika sisi huko Msoga pale na vicheche na nini kama watabaki wangapi, lakini hiyo itakuwa ni kazi yetu. Kwa niaba ya wazee hawa tumefurahi sana kwa wema wako na ukarimu wako na kutukaribisha hapa na kuona haya mambo mazuri yaliyotokea hapa. Hey, sasa mna ofisi kubwa, tumeingia pale, imekuwa mahali pa kupokelea wageni. Nikamuuliza Chief Secretary, sasa cabinet mnafanyia wapi? Akaniambia tuna jengo lingine utakwenda kuliona huko. Huko hatukuingia huko, hatuna huko, huko tunakuachia mwenyewe, endelea na shughuli zako. Lakini kwa kweli well done. You've done well kuangalia Tausi, lakini pia kwa haya ambayo maendeleo, mabadiliko yaliyotokea hapa Chamwino na hayo ya leo tutakwenda kuyashuhudia ambayo ni makubwa zaidi. Hongera sana. Please keep it up. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4. Mheshimiwa Rais, na hapo ndio tumekamilisha ratiba yetu hapa, lakini jambo moja dogo, waheshimiwa marais watakapoondoka, marais wastaafu watakapoondoka na hawa tausi, pia Mheshimiwa Rais amewapa chakula kilo 10 kwa kila mmoja, na kuna mifuko hapa pembeni, kwa hiyo watakapokwenda huko msipate shaka chakula cha kuanzia. Asante sana na vicheche wa Msoga washindwe. Asante sana Mheshimiwa Rais, tumekamilisha ratiba yetu. Na jambo jingine moja, kuna tausi hawa, lakini Ikulu Dar es Salaam pale kuna mbuni pia. Kwa hivyo kuna mbuni na kilo 100, naambiwa ni kilo 100 kwa kila mmoja, sio kilo 10, kilo 100. Kwa hivyo karibuni sana. Pengine siku moja wakizaliana mtaletewa mbuni, ni wakali kidogo hasa wakiwa wanataga, lakini msijali. Nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, na sasa tunaweza kuendelea na ratiba inayofuata.
Asante Karume baba.
Mtazamaji wa TBC1 ulikuwa ukishuhudia matangazo ya moja kwa moja Rais Dr. John Magufuli pale Dodoma akiwakabidhi zawadi ya tausi marais wastaafu pamoja na mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere, ikiwa ni zawadi yenye heshima kubwa pamoja na kilo 100 za chakula kwa kila aliyepewa hao tausi kwa ajili ya kwenda kuanzia. Na umeambiwa pale kuna mbuni pia, wakizaliana zaidi pengine zawadi nyingine wanaweza wakapewa. Hii ni heshima kubwa na hii ni umoja na muunganiko wa pamoja baina ya rais wa sasa na marais wastaafu. Kingine ambacho kitafanyika hii leo utakishuhudia muda si mrefu kutoka sasa ni uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa majengo ya ofisi ya rais kule Ikulu ya Chamwino Dodoma. Utatazama hayo hivi karibuni.